Kwa hiyo moja ya kitu ambavyo nimejifunza ni kwamba Tanzania ilipoanzishwa kulikuwa kuna maadui watatu. Sio jamani eh? Adui wa kwanza ilikuwa ndio nani? Ujinga. Okay, the enemy wa kwanza ni ujinga, wa pili umaskini, wa tatu ni maradhi. Hawa maadui watatu wote sisi kama Watanzania tunapambana nao na ndio tunapambana nao hata BF Suma, sio hivyo? Lakini kuna kitu kimoja kikubwa ambacho nataka nikwambie ni kwamba hivi, tumeambiwa kila siku kwamba mtu hawezi kubadilika kama hajabadilika mtazamo wake. Sio hivyo jamani? Hicho ni kitu kikubwa sana. Ningependa watu wanaochezea simu zao wangeacha kuchezea simu ili waangalie hii modo, kwa sababu mtu ambaye hajui hii modo hawezi kubadilisha maisha yake kabisa. Atakuwa anaenda kuhit sehemu ambayo sio sahihi. Nimeona watu wengi sana wanataka kubadilisha maisha yao, lakini hawawezi kubadilisha maisha yao kwa sababu wana hit sehemu ambayo sio sahihi. Okay, hii ndio sehemu ya muhimu sana, na ukichezea hii modo kama usipoifuatilia, BF Suma utakuwa unaongelea kuhusu think big, lakini kwako itakuwa it make sense, na imeshaelezewa kwamba chochote kinabadilika kwa mtu ukibadilisha jinsi anavyofanya nini, fikiria. Kwa maana yake sisi tunaweza kubadilisha maisha yetu kama tukibadilisha jinsi ambavyo tunafanya nini, tunafikiria. Maana yake BF Suma leo imetuleta hapa kwenye mji mzuri zaidi ya Abu Dhabi pamoja na Dubai ili tubadilike mitazamo yetu. Lakini huelewi, wengi najua hapa hawajaelewa. Sasa nakupa modo ya kuifanyia kazi. Mwalimu mwenzako, nipo tayari kuifanyia kazi. Ipo hivi, naongea kila siku kwenye timu yangu, lakini leo nataka waelewe. Nasemaga hivi kwamba haya ni mawazo, okay? Mawazo ambapo leo BF Suma ipo hapa ili tubadilishe mawazo yetu, sio hivyo? Kwa mawazo. Mawazo huwa yanapelekea hisia, sio hivyo? Halo. Tulipokuwa kwenye roller coaster leo watu waliwaza hisia za kufa, waliwaza mawazo ya kufa wakapata hisia za kufa, sio hivyo? Okay. Lakini hisia zinapelekea vitendo, sio hivyo? Okay, maana yake mtu aliyepata mawazo ya kufa akapata hisia za kufa, akapata vitendo vya kufa, akaanza kulia. Halo. Halo. Okay, lakini hizi hisia, vitendo vinapelekea nini? Mwambie mwenzako tabia. Tabia. Maana yake kumbe leo tumefundishwa ni reality kabisa. Vitu vingi ambavyo tuliviwaza akilini mwetu kama kupata ajali, kufa kwenye roller coaster, yale yalikuwa ni mawazo ambayo yakapelekea watu wakapata hisia za aina fulani za uoga. Wengine baada ya kupata hizo hisia wakajikuta wamekataa kwenda tena kufanya nini? Kupanda. Maana yake nini? Maana yake waliwaza mawazo ya kioga, yakapelekea hisia za kioga, yakapelekea vitendo vya kioga, wakasita. Vikijirudia mara nyingi vitendo vya kioga vinatengeneza tabia, mtu anakuwa hivyo. Ndio maana pale kuna watu wakasema mimi sirudi tena. Maana yake ile ndio tabia yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu amewaza nini? Uoga kwenye akili yake. Sasa kuna kitu kikubwa sana ambacho nataka uelewe. Haya mawazo yanatokea wapi? Swali zuri. Mawazo yanaletwa na nini jamani? Maneno. Hakuna mtu hata mmoja ambaye ataongea maneno ya kishujaa atakuwa na mawazo ya hofu. Ndio maana Mama Chacha alisema hivi, akaniambia kwamba naweza na mimi nikajiona naweza. Maana yake Bariki alichokuwa anakifanya Mama Chacha alikuwa anaingiza maneno ya kiushindi ndani yake. Kwa hiyo akajikuta Mama Chacha amepata mawazo ya kiushindi, yakapelekea akapata hisia za kiushindi, akapata vitendo vya kiushindi. Mama Chacha akirudia mara nyingi anakuwa na tabia ya ushindi. Ndio maana wanajeshi siku zote wana face fear, wanapata mawazo ya ushindi. Ndio maana inakuwa kwao kwenda vitani ni kawaida tu. Wanaenda vitani, wanapigana risasi na waogopi. Lakini walipitia wapi? Swali zuri. Kitu kingine ambacho kinaathiri mawazo ya mtu ni nini? Ni picha anazoziangalia. Ndio maana Dr. Cheza alisema hivi, ungekuwa umeangalia video ya usingeweza kupanda kabisa. Halo.
Yes.
Maana yake kumbe picha zozote ambazo unaziangalia zinakuathiri.
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho kingine ambacho kinakuathiri ni watu waliokuzunguka. Maana yake hivi, BF Suma imetuleta leo hapa kutukutanisha na watu wengine, tuone picha nyingine ili tujiambie maneno fulani ili tubadilike mitazamo yetu na akili zetu. Mawazo yakibadilika, tutajikuta automatic tuna hisia za ushindi, vitendo vya ushindi, tabia za ushindi. Wewe uliyepo hapa leo, think big ina maana gani? Kwamba uone vitu vya ukuu ili upate mawazo ya ukuu. Ndio maana mtu yoyote hapa ambaye amepitia experience yoyote na either akaikataa ile experience asirudie tena, maana yake huyo mtu anajiwekea vitu vya unyonge ndani yake. Na hiyo inatokea kwenye kila kitu. Kuna sheria moja inasema hivi, what you do anything is what you do everything. What you do anything is what you do everything. Maana yake leo umeenda kwenye roller coaster, umelia, umepanic, umekataa kufanya. Maana yake nakuhakikishia siku nyingine utaprospect mtu atakutukana, utakataa kumfanyia follow up. Kwa sababu gani? That is your behavior. Ndio hivyo. Unaweza ukapinga leo ukasema, lakini huo ndio ukweli. Maana yake hivi, usijali mawazo yako. Usijali hisia zako. Usijali tabia zako. Kwa maana nini? Maneno unayojiambia, watu waliokuzunguka na picha unazoziangalia. Imeisha. Acha kukomaga na mahisia yako manini hayo yametokea somewhere huku. Ndio maana wale watu waliokuzunguka wana maana, picha unazoziangalia zina maana. Ndio maana mimi BF Suma simsikilizi mwingine yoyote zaidi ya Cheza. Kwa sababu gani? Ana vile vitu ambavyo navitaka vyote. Vyote ninavyo. Sasa mimi simsikilizi mwingine yoyote, mimi hamna anayemsikiliza hata huyu mmoja. Ndio hivyo. Hata mtu akiniambia, cheza, wewe ni nani kwanza? Mimi nikusikilize wewe sasa. Siwezi kukusikiliza wewe, sikusikilizi. Kwa sababu gani? Hauna haya mambo ambayo yamenizunguka. Kwa sababu nikiondoka nikienda kwa Cheza nikimsikiliza, naona jamaa ana range. Jamaa anakaa sehemu nzuri. Jamaa ana team South Africa. Sasa mimi niende kwa nani mwingine sasa? Alivyo navyo ninavyo, si basi, navyo ninavitaka, si basi au? Jamani, ndio maana ya think big. Kwa kuanzia leo mimi binafsi, kwa kweli mimi nitajisafirisha mwenyewe, mtaniona tu. Na mimi sina siri, si ndio hivyo? Naruka tu. Huyo nimeenda huko. Ndio maana kila kitu ambacho Cheza anacho mimi ninacho. Kwa sababu gani? Najua huyu jamaa yeye ana mafanikio yake, mimi nataka mafanikio yake. Kwa sababu kama iPhone nunua moja sifikiri mara mbili mbili. Nunua simu sijui kompyuta sijui kubwa ya nini. Mimi sijui kutumia kompyuta za Apple, hata sijui kuitumia, nimenunua tu ninayo, haya sawa. Unataka nifanye nini? Gari, nunua Range, blaza, nanunua mimi Range. Kitu gani niambie? Kwa sababu gani? Anavyo vitu ambavyo unavitaka. Jamani, asanteni sana. Kwa namuita kiongozi wangu Chenza aje kumalizia sasa tufunge.